Na wenyewe pengine wakihitaji alama hizi ili wenyewe waweze kujiweka katika mazingira mazuri wakiwa na alama zao 27, hali kadhalika JKT Tanzania wakiwa na alama 31. Timu hazijaachana sana ukiachilia mbali alama 27, 27, 29. Kwa hiyo kila timu inahitaji alama tatu muhimu katika mchezo huu wa hii leo, lakini wakishinda michezo minne katika michezo 12 ambayo wamecheza katika dimba hili la Meja Jenerali Isamuhyo. Na Namungo wenyewe katika michezo ya away, na itakumbukwa tu kwamba michezo ambayo wamekwenda kucheza JKT Tanzania katika ligi hii. Hao ni Namungo ambao kihakika nimesema wana badiliko moja tu Namungo, nyota wa zamani wa Prisons, hali kadhalika na Dar es Salaam Africans. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio hizo zimekwisha anza katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, JKT Tanzania dhidi ya Namungo. Karibu sana, assalamu alaikum popote pale ulipo mtazamaji, tushuhudie mchezo huu. Mimi ni Juma Kinanguka, tuko sote hapa tukishuhudia nani ambaye anakwenda kuibuka na chochote katika dakika hizi 45 za kipindi cha kwanza kwa ujumla wake. Twende tukazishuhudie kwa pamoja. JKT Tanzania, maafande hawa maridadi sana kwa Ismail Azizi Kada. Ismail Azizi Kada anaifinya kule, kataa kule na Himana. Hey, kwenda kuwahi kule Anton Mlingo. Wanaondoka Namungo sasa. Pambana kule kule Saleh. Kibu kimelia kwa Ndemla. Hassan Dilunga. Dilunga na Pius. Dilunga. Dilunga vipi zile nafasi ule namna gani kule kwenda namna gani kule. Na kuna ajali kule, na bila shaka ilikuwa ni heka heka. Hassan Dilunga alijaribu kuingiza pasi ambayo hata defender angeugusa, ilikuwa inaingia kambani, lakini ilipita bila kupingwa. Erasto Edward Nyoni hana nafasi, anakwenda kuitengeneza kule, ni Saleh Karabaka. Karabaka we tandika kule kwenda kambani, namna gani imejaa kambani. Saleh Karabaka, Saleh Karabaka anawatanguliza Namungo FC. Huwezi kuamini, lakini ndivyo ilivyotokea. Saleh Karabaka Kikuya, mlinda mlango Yakubu Ali hakuweza kuiona, alidhani kama inakwenda nje hivi, lakini ikajaa kambani. Saleh Karabaka akiandika bao lake la kwanza katika msimu huu. Kichuya ni man to man, pandilizo nafasi ya Edward Songo. Edward Songo namna gani eh? Edward Songo upewe nini? Walinzi wa Namungo akajichanganya. Edward Songo akatoa nje. Haya, Karabaka, Ismail Zikada ikiwa pasi nyingine, nafasi nyingine tena Edward Songo. Songo apewe nini? Songo! Bahati ipo pia kwenye mpira. Jonathan Nahimana, Edward Songo, nguzo ilimkatalia akakutana nayo Jonathan Nahimana. Hii aliokota dodo kwenye chini ya mwarobaini. Kadi ya njano, kadi ya njano bila shaka ni Karimu Mfaume huyo hapo akilalama. Hiyo hapo walikwenda kufanya ni Karimu Mfaume anaonyeshwa kadi ya njano, anarejesha ilikotoka kichwa na kwenda kuichopa, kuna nafasi kule, kata kule, Nahimana kwenda kunyaka vizuri kule. Na dakika 45 zimekamilika katika dimba ila Meja Jenerali Isamuhyo, ligi kuu ya NBC Tanzania Bara raundi ya 26, JKT Tanzania dhidi ya Namungo zikikamilika namna hii ikiwa Pius Buswita. Na dakika 45 za lala salama, ligi kuu kandanda Tanzania Bara NBC, JKT Tanzania dhidi ya Namungo. Karibu sana katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, tushuhudie kwa pamoja. Mimi ni Juma Kinanguka. Nani ambaye anakwenda kuibuka na ushindi wa jumla jumla kwa maana ya dakika 90? Tayari Namungo shafanya mabadiliko.
Wakija ku Shiza Kichuya, 1 2 3, Shiza Kichuya, Shiza we kwenda kupoteza kirahisi kweli kweli, kwenda kupoteza mali kirahisi. Kibailo tambaliza nzuri kule, nafasi anatokeza kule, mlinda mlango Ali Yakubu Ali, hehe, yapotea kule, nafasi kwa Ngoy, Ngoy we yena lango, Ngoy, Fabrice Ngoy, Fabrice Ngoy, aga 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 aga, Fabrice Ngoy akiwatanguliza ama akitanua uongozi kwa Namungo. Makosa ambayo amekwenda kuyafanya Yakubu Suleiman Ali namna hiyo. Tizama pasi ambayo alikwenda kupenyezwa na Hassan Kibailo, mlinda mlango akatoka kizembezembe. Fabrice Ngoy, what a finish! Tizama Yakubu Ali alifuata nini kule, Fabrice Ngoy akaichukua kwa uzuri, akaona langoni hakuna mtu, akaichukua kule, akaamua kucheza kule namna hii, raha ya ku haya, bado ni nafasi kwenda kucheza ndivyo sivyo, na kadi ya njano, kadi ya njano Anthony Mlingo. Anthony Mlingo anaonyeshwa kadi ya njano. Anafanya makusudi. Anauliza nirushie hapa, nirushie hapa, nirushie hapa, nirushie hapa. Chekecha ukuta ule. Ndio kwa Hassan Maulid. Hassan ananyunyiza kule mpaka mafuta kwenda nje. Kikona Jonathan Nahimana. Jonathan Nahimana. Ni kona nyingine. Kichwa anakwenda kuizungusha kwa nafasi kule na recho kule meja kabani, ndio moja. Maka Edward wanapata bao. JKT Tanzania wanakwenda kurejesha matumaini. Bila shaka tizama kona ambayo alikwenda kunyunyiza ile Kichuya, Nahimana akaitoa, lakini Maka Edward akaikandamiza ndani kwenye kamba. Maka Edward akirejesha matumaini hiyo hapo. Alikwenda kuicheza Jonathan Nahimana, lakini haikumzuia Maka Edward kuikandamiza, ikiwapa ama ikirejesha matumaini kwa JKT Tanzania. Lakini Nahimana haya kwenda kurejea tena kwa Karimu Mfaume. Karimu Mfaume mwaga maji, nafasi Kichuya kwenda kuswaje ni goal kick. Shiza Kichuya anakuna kichwa, sema aliingia nayo ndani ile akamwaga maji, lakini Shiza Ramadhani Kichuya akapiga kichwa kile cha utoni. Hassan Mauli, nafasi kwa Salum, nafasi Kichuya, 2-2. Shiza Ramadhani Kichuya anaambia shughuli bado haijaanza, Johnny bado shughuli bado, akiwaambia mashabiki ambao wamehudhuria katika dimba hili, akiwaambia shangaza, mimi ndo Kichuya, anaambia mimi ndo Kichuya, anawarejesha mchezo. Tazama pasi ambayo alikwenda kuwekewa na Salum Hamis Salum, akaiweka mbali sana kule, Nahimana hawezi kuiona, mbali sana ile, anaambia hapa hapa. Jafari Maneno, Jafari Maneno, pasi nzuri, nafasi ndio kwa Ali Msengi. Ali Msengi namna gani kule, ni madhambi kwenda kuugulia kule Jonathan Nahimana. Jafari Maneno aliiweka ndani kwa Ali Msengi, hiyo hapo Ali Msengi akanyanyuka nayo, lakini kaambiwa pasi ilipenyezwa ambayo alikwenda kuikosa ile. Daniel Amoah, Abdurrahim Bausi. Naam, dakika 90 zimekamilika katika dimba hili. Sare sare maua, sare zimezidi kutawala katika dimba hili kwa upande wa JKT Tanzania, wakilazimishwa sare nyingine tena mfululizo ya 2-2. Full time JKT Tanzania 2 Namungo 2. Mimi ni Juma Kinanguka, hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.